Mishale kufuatia mapigano mapya katika mpaka wa Transmara. Ghasia hizi zimechochewa na mvutano unaoongezeka kuhusu wizi wa ng'ombe, hali ambayo pia imesababisha mashamba ya miwa yenye ukubwa wa makumi ya ekari kuchomwa moto. Vita hivi aidha vimechangia biashara za mboga kuharibika na bei kuwa ghali mno, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Alfayo Kombo.
Naam, asante sana Ruga Ival na kupata vyema kabisa kutoka soko hili kuu la Magena. Ukitazama tu nyuma yangu, hawa ni wafanyabiashara ambao wapo hapa, wengi wamebeba sukuma, mboga, vile vile wamebeba mboga mbalimbali tu ambazo wapo nazo. Ukiangalia tu ni baadhi tu ya mboga ambazo wamezibeba. Kwa kweli ni wafanyabiashara ambao kufikia sasa wengi wao wanahisi uchungu kuhusiana tu na vita vile vya kimpaka ambavyo vimepatikana hasa wakati huu wa sasa. Nitakuwa tunazungumza na baadhi ya wakulima hawa, pia vile vile ni wazazi ambao kuna watoto, watueleze hasa hali ipo vipi hasa wakati huu kufikia sasa.
Kwa majina mimi ni Jacqueline kutoka Mosensema. Hatukuwa tumelala usiku wa leo juu ya uoga. Kuamka asubuhi ndio tumesikia mtoto mwingine mwenye alikuwa anaenda Iyenga shule akapatikana yeye ni msichana angeuliwa, lakini hakuliwa, akapiga nduru, ndio watu wakaingia hapo hapo. Sasa ndio tunaomba serikali tafadhali tusaidie, tumeteseka, hata kulala hatulali. Hata mboga saa hii imepanda bei, unaona hii mboga enye iko kidogo hivi inanunuliwa 2,000 saa hii. Sasa tuko na shida, tafadhali mtusaidie.
Naam, asante sana. Pengine uweze kusonga hapa, utueleze hali ipo vipi kuhusiana na vita hivi ambavyo vinaendelea eneo lile.
Kwa majina anaitwa Milka Monareli kutoka Mosensema. Kusema ukweli tunategemea biashara sana, ndio tunasomesha watoto. Lakini na vile mboga tunategemea kutoka Transmara huko Maasai, ndio tunalima huku. Leo hakuna mboga. Tunateseka zaidi zaidi zaidi, hakuna mboga. Sasa kama hii mboga nimenunua 2000 na mimi nahitaji faida. Tumeteseka, hakuna mboga kabisa Magena mzima. Tumeteseka kila kitu, hatuna maziwa kutoka huko. Wananchi tusaidie, tusaidie. Bwana Ruto.
Pengine shule, wanafunzi watoto wenu wanaenda shuleni?
Watoto kama hivi asubuhi hatukulala huko Mosensema, tunalala nje kwa sababu saa yoyote wa Maasai watafahamia sisi. Tunalala usiku saa 12. Kuna msichana mwingine kutoka Bokione huko alikuwa anaenda shuleni akafahamiwa jiani, tukapiga manduru akasaidiwa. Kama ni kijana angeenda na kichwa. Asante.
Naam, asante sana Aruga Ival. Kumbuka kwamba ni taarifa ambayo nitakuwa naifuatilia kwa kina ili kuwataarifu wasikilizaji wetu kutoka maeneo mbalimbali. Kumbuka kwamba hali ya taharuki inazidi kutanda katika eneo hili. Wafanyabiashara mbalimbali wanaendelea kukadiria hasara. Kumbuka kwamba gunia moja la mboga aina ya managu lilikuwa likitoka katika shilingi 2500, lakini kufikia sasa ni shilingi 10,000. Hiyo ndio hali halisi sokoni sasa hivi, lakini kumbuka kwamba ni taarifa ambazo tutakuwa tunakutaarifu katika habari zetu za hapo baadaye. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studio ni Ruga Ival.
Naam, asante sana Alfayo Kombo kutoka upande huo. Tuangazie taarifa.